Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة, leo katika kikao chetu hiki tutatafsiri Suratul Adiyat. Sura hii ikhtalafa almufassiruna fi kauniha makia au madaniya. Hii ni katika zile sura ambazo wanavyuoni wa tafsiri wametofautiana baina ya kuwa iliteremshwa Maka au iliteremshwa Madina. Kwa kauli ya Ibn Mas'ud na Jabir wal Hasan wa Ikrima wa Ata, jumla hawa mufasirina na wengineo wanaichukulia Suratul Adiyat, wanaizingatia kuwa ni sura makia. Na kwa kauli nyingine, kauli ya Anas na Qatada na moja katika riwaya mbili za Ibn Abbas radhiallahu anhu wa ani sahabati jami'an, ni miongoni mwa hii sura ni katika sura iliyoteremshwa Madina. Kwa hivyo ni sura ambayo ikhtalafa almufassiruna, wamekhtalifiana wanavyuoni wa tafsiri kwa kuwa ni ya Maka, imeteremshwa Maka au imeteremshwa Madina. Lakini ala kulli hal, popote vile itakavyokuwa, cha muhimu zaidi ni yale yaliyobebwa na sura hii, yale yanayopatikana katika mafunzo ndani ya sura hii. Katika mafunzo au katika malengo ambayo yanapatikana ndani ya sura hii, jambo la kwanza ni at-tanwihu bishani al-jihadi fi sabilillah. Ni kuna ishara ndani ya sura hii ya jihad, Waislamu kufaradhishiwa jihadi fi sabilillah. Vile vile ndani ya sura kuna bayana ma jubila alayhi al-insan. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia ndani ya sura hii ile tabia ambayo mwanadamu ameumbiwa nayo, kama tutakavyokuja kuona kuna tabia fulani mwanadamu ameumbiwa nayo mpaka, na si tabia nzuri, lakini mpaka Muislamu, mpaka mtu afanye bidii kujikomboa au kujinasua kutokamana na tabia hii ambayo mwanadamu ameumbiwa nayo kwa ajili ya kufanyiwa mtihani. Vile vile sura hii inatuhimiza na wahimiza watu kufanya amali njema, an yatazawadu bil amali salih, wajifanyie zawadi ya amali salih, amali njema ambayo itakwenda kuwasaidia kesho yaum alqiyama. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik. Mali na watoto ni mapambo katika maisha ya kidunia, lakini itakayokumfaa mwanadamu ni amali njema kesho yaum alqiyama. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wal adiyati dhabhan. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa farasi wale wanaopigana jihad, wanaokuwa wamebeba wale wapiganaji jihad. Dhabhan, farasi hawa wanapokuwa wanatembea kwa kasi, dhabhan, Wanatoa sauti ambayo Waarabu wanaita adhabh. Sauti hii si sauti ya kawaida. Pale farasi anapokuwa anatoa zile mbio zake kwa kasi, anapokuwa anatumia nguvu zake zote, anatoa zile vitunu. Sasa anatoa sauti ambayo inajulikana sauti hii adhabh, na sauti hii haipatikani kwa wanyama wote. Sauti hii inapatikana kwa wanyama wachache mno. Sauti hii inapatikana kwa farasi, inapatikana kwa nyoka na inapatikana kwa mbwa, na wala haipatikani kwa wanyama wengine. Sasa farasi anapokuwa amebeba wale wapiganaji, amebeba wale mpiganaji, anapokuwa anaingia katika uwanja wa vita, anakimbia kwa kasi na kutumia nguvu zake, akiwa anatoa sauti ambayo inajulikana sauti ya dhabh. Sauti yenyewe ni kama mkwaruzo wa vyuma, vile vyuma vinavyokwaruzana, ndio sauti hii inatoka, na inatoka kwenye kifua cha yule farasi. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa farasi hawa ambao wanatoa sauti hizi wakati wakiwa katika mapambano ya jihadi fi sabilillah. Falmuriyati qadhan, farasi hawa turi annara bihawafiri, wanapokuwa katika ile hali ya kuruka na kukimbia na kupiga hapa na pale, qadhan, wanatoa moto. Farasi wanatoa moto wakati gani? Wakati zile kwato zao, farasi zile kwato zake zikigonga kwa kasi mno, kwa nguvu, akigonga kwenye sehemu kavu kama kugonga jiwe ama sehemu nyingine ngumu. Sasa zile kwato zake akigonga zinatoa machete au zinatoa moto. Allah subhanahu wa ta'ala anawaapia farasi hawa ambao wanasababisha kutoka moto kwa sababu za zile kwato zao kupiga kwenye mawe. Nikirudi nyuma kidogo katika aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal adiyati dhabha, wanavyoni wengi wa tafsiri wameitafsiri al-adiyati dhabhan wal adiyati dhabhan kuwa ni farasi wanaokuwa katika jihadi fi sabilillah. Lakini kuna baadhi ya wanavyoni, baadhi ya mufassirina katika masahaba ridwanullahi alayhim wametafsiri vingine aya hii, na vile vile tafsiri yao pia ni tafsiri inayotegemewa, japokuwa ile tafsiri ya kwanza kwamba ni farasi ndio inategemewa zaidi, lakini pia itakuwa ni vizuri tuangalie tafsiri ya pili inakusudia nini katika Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal adiyati dhabhan. Wanasema wal adiyati dhabhan ni wale ngamia. Dhabhan, neno dhabhan hawakutafsiri ni sauti, wakatafsiri ngamia wanapokuwa wanatembea wakiwa wamenyosha shingo zao. Wakati gani? Wakati watu wakiwa katika ibada ya haji, wakiwa wametoka Arafa wanaelekea Muzdalifa, wakati wa jioni baada ya kumalizika ibada ya Arafa siku ya 9, wale mahujaji wakiwa wanaelekea Muzdalifa, wakiwa wanatembea na hawa farasi Allah subhanahu na hawa ngamia wakiwa wamenyosha shingo zao. Ndio makusudio ya kiapo hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tafsiri hii nyingine. Kwa hivyo falmuriyati qadhan, aya ya pili nayo tukichukulia kwa tafsiri hii ya pili itakuwa falmuriyati qadhan ni kuwa baada ya Waislamu mahujaji kuwepo pale Muzdalifa, wakatoka Muzdalifa siku ya pili wakawa wanaelekea Mina. Wakifika Mina Wakati wa nyuma walikuwa wakiwasha moto. Sasa nakusudia wakiwa pale Mina, muriati bimaana kuwasha moto pale, wakiwa wamepiga kambi pale Mina, wamewasha moto kwa sababu ya kupika na kwa sababu ya malengo mengine, kwa tafsiri ya pili. Lakini tafsiri ya kwanza ndio tafsiri ambayo inategemewa na wanavyuoni wengi zaidi katika wanavyuoni wa tafsiri. Falmughirati subhan, kisha na wale farasi ambao mughirat wanaovamia na kushambulia adui, subhan, wakati wa asubuhi. Na hii ilikuwa ni mbinu anayetumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akienda kupigana jihad. Mara nyingi akitoka na jeshi usiku likiwa linatembea, kisha jeshi hili likaenda kuvamia kipindi cha asubuhi, yani mwanzo wa mapambano wakianza asubuhi, kwa sababu ni kipindi ambacho maadui huwa mara nyingi wameghafilika. Tukija kwenye tafsiri ya pili, kauli ya pili ambayo ilikuwa inapendelewa ni ngamia, itakuwa falmughirati subhan. Almughirati huna bimaana sur'atu sayr, kwa tafsiri ya pili, kule kutembea kwa haraka kwa wale ngamia. Ngamia wanatembea kwa haraka wakati gani? Wakati mahujaji wakiwa wanatoka Muzdalifa wakielekea Mina. Sasa na wale ngamia wakiwa wanatembea wakielekea Mina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji, kutekeleza zile manasikul haji ambazo zimebakia ile siku ya 10 yaumun nahar na zile ayamu tashriq ambazo watakuwa wamepiga kambi pale sehemu ya Mina. Faatharna bihi naqan, farasi hawa kwa tafsiri ya kwanza, faatharna bihi naqan, farasi hawa katika ile hali ya kukimbia kwa kasi na katika ile hali ya kumvamia adui na kumshambulia adui. Faatharna bihi naqan, kwa sababu ya kufanya hivyo mpaka faatharna bihi naqan, wakawa wanarusha vumbi katika ile hali ya mapambano na kuruka huku na kule na kukimbia hapa na pale, wakawa wanarusha vumbi katika hali hiyo. Yuthiruna alghubar, kwa tafsiri ya kuwa ni farasi itakuwa ni katika mapambano ya kivita. Kwa tafsiri ya kuwa ni ngamia katika ibada ya haji itakuwa ni kule kutembea kwa ngamia kutoka sehemu ya Muzdalifa wakiwa wanaelekea Mina. Kule kutembea kwao wakawa zile pato zao kutembea zinarusha vumbi. Fawasatna bihi jam'an, fawasatna bihi jam'an, yani wale farasi katika mapambano, fawasatna bihi jam'an, wakawa wanapasua yale makundi ya maadui, wanapita katikati wakiwa wanamshambulia adui. Fawasatna bihi jam'an. Na kwa tafsiri ya pili itakuwa ni ngamia wanapokuwa na kundi la wale mahujaji, wakiwa wao wanatembea wanarusha vumbi na wakiwa wanapasua safu za mahujaji wakiwa wanapita katikati ya watu. Kwa hivyo hawa pia wanaingia katika kiapo hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya viapo hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta sasa jawabu al-qasam, jawabu ya kiapo. Yani Allah anaapa kwa viumbe hivi, kwa kiumbe hiki farasi au ngamia, kuna jambo analitilia mkazo, Kuna jambo ataka kulizungumza, ataka kulifahamisha, na jambo hili amelitilia mkazo kwa kutanguliza viapo. Ni jambo gani? Innal insana lirabbihi lakanud, hakika huyu mwanadamu lirabbihi lakanud, lirabbihi lakanud bimaana lirabbihi lajahud, lini'ami rabbihi lajahud, hakika huyu mwanadamu kwa zile neema alizopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakanud bimaana lajahud, ni mwenye kuzipinga neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu illa man rahima rabbi, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanadamu wengi wanakanusha zile neema walizopewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamepewa neema, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia mwanadamu kwamba yeye amewamiminia neema za dhahiri na zilizojificha, mnazozijua na msizozijua, mnazoziona na msizoziona, mnazozitambua na msizozitambua. Neema nyingi mwanadamu anaogelea katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hupatikana katika wanadamu badala ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaja wakamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mwenye kuipinga neema ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mwanadamu anaipinga kwa namna nyingine? Ni vipi kwa namna nyingine mwanadamu anaipinga neema ya Mola wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa mali. Kunao baadhi ya wanadamu ambao wamepewa mali na wameneemeshwa kwa neema ya mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utawapata watu hawa hawatekelezi zile haki ambazo zinapaswa kutekelezwa katika haki ya yale mali walioruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawatoi zaka wala hawatoi sadaqa wala hawatoi fi sabilillah wala hawasaidii wale wanaohitaji usaidizi katika maisha haya ya dunia. Innal insana lirabbihi lakanud, anasema mmoja katika mufassirin Al-Hasan anasema innal insana lirabbihi lakanud, kwamba huyu mwanadamu yuiddu almasaiba wa yansa an-ni'am, mwanadamu ana mara nyingine akipatikana na msiba hachelewi kuzungumza kuhusu yale ya msiba aliyomfikia. Wayansa ni'am, na anasahau zile neema alizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akipatwa na mtihani kidogo tu anaanza kulalamika, anamwambia huyu, mara anamwambia yule. Lakini akineemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimya, hasikiwi akimwambia mtu lolote. Lao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia kwa ghafla, akafunguliwa, akafungukiwa katika maisha yake, kawa na neema ya mali, utampata mwanadamu huyu anafunga mdomo wake, hamwambii mtu, kwa sababu anahofia akisema watu wataanza kwenda kumtaradhilia watakapokuwa na shida, lakini ananyamaza kimya. Lakini lau apatwe na msiba kidogo siku moja, hanyamazi, habari inafika kila mahali, anawaambia watu wake, anawaambia marafiki zake, anawaambia wenzake, hanyamazi. Ni nini? Ni kwa sababu ya ile tabia aliyomsifu nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Innal insana lirabbihi lakanud. Tena kwa jambo hili la mwanadamu kuipinga neema ya Mola wake, wa innahu ala dhalika la shahid, na yeye mwenyewe, hakika yeye mwenyewe mwanadamu, ala dhalika, kwa jambo hilo la kuwa yeye anaipinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, la shahid, yeye mwenyewe analishuhudia hilo, analikubali hilo. Mwanadamu anajikubali kwamba yeye anapinga neema ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, ima aseme kwa ulimi wake au bilisani halihi, au azungumze bilisani halihi, kwa ulimi wa hali yake. Ulimi wa hali yake ni ulimi gani? Ni ulimi wa vitendo vyake. Vitendo vyake anavyoonekana ni kama kwamba anakwambia ama anatoa ujumbe kwamba yeye jahudun li ni'ami rabbi, yeye ni mwenye kuzipinga neema ya Mola wake. Kwa zile tabia zake anazoonekana nazo zinathibitisha kwamba yeye anaipinga ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ala dhalika la shahid, yeye mwanadamu huyu anapata aljaliyu min an-ni'am wa ya'budu duna khaliqihi, katika kukubali kwake kwamba yeye ni jahud, ni kanud, kwamba anaipinga neema, anazipinga neema za Mola wake, ni pale anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala fi tauhidi al-uluhiyya, katika tauhidi ya uluhiyya, tauhidi ya ibada, kukataa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ibada. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid al-uluhiyya, wanapoulizwa man khalaqahum, ni nani aliyewaumba, la yaqulunna Allah, wanasema kwamba ni Mola, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anayewaruzuku ni nani? Anayewaruzuku la yaqulunna Allah, anasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kumtekelezea ibada la kanud, wao wanasahau ile neema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wameumbwa, wanasahau neema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbi lkhairi la shadid. Na sifa nyingine aliyopewa mwanadamu baada ya kuwa yeye ni kanud, wa innahu lihubbi lkhairi la shadid, na hakika yeye huyu mwanadamu kwa kupenda kwake kheri, kwa kupenda kwake mali. Mwanadamu atapendi kheri. Alkhair huna bimaana almal, na hakika huyu mwanadamu kwa kupenda kwake mali la shadid, anapenda mali mno. Mapenzi yake kwa mali ni mapenzi makubwa mno. Mwanadamu kathiru lhubbi lilmali, ni mwingi wa kupenda mali kiasi cha kwamba anayakusanya yale mali mpaka anazuia kutekeleza zile hukuku alioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzitekeleza kwa yale mali yake aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mali yana hukuku, yana haki zake, lazima atekelezewe. Kesho ya Kiyama mwanadamu kuhusu haya mali ataulizwa kwanza, aliyatoa wapi na aliyatumia vipi? Je, kuyatumia kwake mali alitumia pamoja na zile, alitumia katika njia za kheri Pamoja na kutekeleza zile haki ambazo amefaradhishiwa, haki ambazo ameamrishwa kuzitekeleza juu ya mali yale ambao ameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kwa kupenda kwake kheri, kwa kupenda kwake mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema qul law antum, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie wale kufar kwamba qul, waambie law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, lao nyinyi mngekuwa mnamiliki khazina za Allah Subhanahu wa Ta'ala za riziki, kwamba wao wanamiliki, wangepewa ile nafasi ya kumiliki kusurufu katika riziki anayoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema hata kama wangepata nafasi hii, idha la amsaktum khashyata al-infaq, wengezuia yale mali, khashyata al-infaq, wangezuia ile riziki, wengezuia ile hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangepewa hazina ya kuteremsha mvua, pia ile mvua ingezuiliwa, watu wangepata shida sana. La amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura, na hakika huyu mwanadamu, na amekuwa huyu mwanadamu qatura, ni bakhili, mwingi wa ubakhili, mgumu, hapendi kutoa, hata lau atapewa nafasi katika zile hazina za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wangepata shida nyingi mno. Sasa mwanadamu kwa kupenda mali kiasi hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta istifham kumtanabahisha mwanadamu, afala ya'lamu, mwanadamu huyu hajui, idha bu'thira ma fil qubur, afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, kwani mwanadamu akawa anaipenda dunia kiasi hiki, anapenda mali kiasi hiki, mpaka akawa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuzipinga. Allah anauliza afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, huyu mwanadamu hajui, hana habari, idha bu'thira ma fil qubur, idha akhraja Allahu ma fil qubur, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapowatoa watu kutoka kwenye makaburi yao. Wa idha alquburu bu'thirat, takuja siku waliokufa wote watatolewa kwenye mashimo yao, kwenye makaburi yao. Sasa maisha ya mwanadamu asije akachukulia kwamba ataishi hapo ulimwenguni, atakufa, ataingizwa kaburini na mambo iwe ni basi. La, maisha ya kaburini kama tulivyotangulia katika sura iliyopita ni kama ziara. Semaje aya katika Suratu Takathur, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkaenda mkayazuru makaburi. Kuyazuru makaburi kumaanisha mkaingizwa katika ndani ya yale makaburi. Allah akatumia neno zurtum min ziara, kwamba maisha ya pale makaburini ni maisha mafupi, kama kwamba ni ziara. Kwa hivyo mtu atakaa muda pale makaburini, kisha itakuja wakati yukhrajuna min alqubur, watatolewa kwenye yale makaburi. Baada ya kutolewa, wa husila ma fi sudur, wa husila ma fi sudur, wa udhhira ma fi sudur, yatadhihirishwa wazi wazi yale yaliyokuwa yamefichwa kwenye nyoyo za watu, yatadhihirishwa wabaya waonekane ubaya wao na wazuri waonekane uzuri wao, kwa sababu kuna watu ambao wanaishi katika maisha haya, kuna maovu yao mengine hayajulikani, au kuna watu wanaonekana ni wema, Lakini uhakika kwamba ni watu waovu. Sasa yaum alqiyama idha bu'thira ma fi alqubur wa husila ma fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha uhakika, watu wataonekana ukweli wao. Kama ni mwema ataonekana kwamba yeye ni katika miongoni mwa watu wema, na kama ni mwovu ataonekana ni miongoni mwa watu waovu. Yauma tubla sarair, Allah anasema katika aya nyingine, siku hiyo tubla sarair, siri zitawekwa wazi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ni wazi, lakini zitawekwa wazi na wengine watashuhudia. Yauma tubla sarair, tena siku hiyo watu watakuwa mpaka na rangi tofauti katika nyuso zao. Wale waovu watakuwa na rangi yao katika nyuso zao, na watu wema watakuwa na rangi yao kwenye nyuso zao. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo tabyaddu wujuhun, kuna nyuso zitaonekana nyeupe na ni nyuso za watu wema. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, na kuna nyuso zitafufuliwa zikiwa ni nyuso nyeusi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya watu kufufuliwa ataweka mambo wazi, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kuna watu wanaonekana ni watu wema, lakini watakuja kuonekana kesho ya Kiyama kwamba hawakuwa ni miongoni mwa watu wema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika aya nyingine, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. Kunao katika watu, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wanakuvutia maneno yao katika maisha ya kidunia. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudisha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale anayosema, anamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiyo yaliyoko kwenye moyo wake. Kisha Allah anasema wa huwa aladul khisam, naye ni mtu mwovu. Lakini watu wengi hawajui mambo haya yatakwenda kudhihirika kesho yaum al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir, hakika Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala bihim yawmaidhin la khabir, Allah ana habari na wao, atakuwa na ilmu na wao kesho yaum al-qiyama. Kivipi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala khabirun bihadha al-insan fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Allah ana habari naye huyu mwanadamu kuanzia katika maisha yake hapa ulimwenguni kabla ya kufa, lakini hapa anasema yaumaidhin, Allah atakuwa na habari naye kesho yaum al-qiyama, bimaana al-ilmu alladhi yatarattabu alayhi aljaza. Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema yaumaidhin kwamba ni ile ilmu ambayo itakuja baada yake malipo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua amali zao walizozifanya hapa duniani ambazo atakwenda kuwalipa nazo kesho yaum al-qiyama. Aliyefanya kheri aende akalipwe kheri yake, na aliyefanya maovu aende akalipwe maovu yake kesho yaum al-qiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote ni katika wale watakokwenda kulipwa mazuri kesho yaum al-qiyama. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.